Yes, naam, mtazamaji wa Manara TV, nyuma yangu ni wachezaji wa Al Ahly ambao sasa wameanza kutoka na wamewasili katika ardhi ya Tanzania katika mchezo wa pili dhidi ya Young Africans. Pengine wana lipi la kusema? Huyo ni golikipa namba 1 kabisa wa Al Ahly, El Shenawy, captain wa Al Ahly ambaye sasa hivi anaelekea katika usafiri ambao umeandaliwa kwa ajili yao. Pengine ana lolote la kusema kutokana na tunavyoona kabisa jinsi gani timu inacheza na ana lipi la kusema pengine. Captain, bonsoir.
Sure, sorry.
Can you say anything?
No talk, no talk, no talk.
How do you feel being in Tanzania so far?
No talk, thank you.
Just one word, please, to fans of Al Ahly.
Thank you. No talk, no talk, thank you.
You have nothing to say?
No, nothing.
Yes, huyo ni captain wa Al Ahly, lakini bado hata hivyo wachezaji wanashuka na vifani vingi kweli kweli, vifani vingi. Welcome brother.
Hello. Welcome.
Ça va?
Welcome.
Can you say anything? Sorry. Yes. Hawa ni wachezaji. Naona kidogo kwa mbali tunamwona Percy Tau ambaye tetesi zilikuwa nyingi sana kwamba huenda asingeweza kufika. Percy Tau, you are mostly welcome.
Thank you. No.
Second game against Young Africans in Tanzania. This time is not Simba. Do you think how will be the game? Anything to say? Percy Tau, can you say something? Yes, huyo ni Percy Tau. Wachezaji bado wanaendelea kushuka, lakini naona kidogo ugumu ni mkubwa kwa wao kusema chochote kitu kutokana na maandalizi ambayo wako hapa. Yes, how are you, sir?
لازم تتفرج يا ابني على دي. قول له ياسر ياسر ياسر، يلا يلا.
السلام عليكم.
Ça va?
يلا سلام سلام ياسر، يلا يا عم بقى يا
السلام عليكم.
No, no, no.
حاج.
يا عم اسكت بقى، اسكت يا فنان.
قول حاجة.
كابتن سولية، كابتن كابيتانو.
Captain, vous pouvez parler?
No speak.
Yes, naona kidogo kuna ugumu leo. Yes. Welcome.
Shiwa mmoja ametia
Yes, hawa ni wachezaji wa Al Ahly ambao bado wanaendelea kutoka. Naona kuna ugumu kidogo. Intention na akili yao ipo kabisa kwenye mchezo. Hawataki kabisa kuongea, hawataki kusema chochote. Hii ni kutokana na kwa namna gani ambavyo wao wamejiandaa, na ukizingatia utaona vifaa ni vingi kweli kweli, wamejipanga kweli kweli kutokana na mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Yes. My brother, bonsoir. How are you, sir?
Thank you. Thank you. Good.
Do you have anything to say?
Thank you. No.
Just one word.
Thank you, bro.
wao wanasema wamefunga kuzungumza
Nothing to say?
No, no, no.
chochote.
Please, no.
Okay.
Yes, naona kidogo kuna ugumu kweli kweli. Bado wanaendelea kushuka wachezaji wa Al Ahly ambao wako hapa.
Simu yako tochi hapa mchezaji wa timu ya
Kama nilivyokuambia, mizigo ni mingi kweli kweli, mtazamaji wa Manara TV. Hii ni kutokana na maandalizi na ni kwa namna gani wanaochukulia mchezo ambao wataenda kucheza na Yanga siku ya Jumamosi. Yes. Yes. Bonsoir.
Bonsoir, ça va?
Ça va? Bienvenue en Tanzanie.
Merci.
Votre deuxième match contre Young Africans, vous croyez que ça va être difficile ou facile? Cette fois-ci, vous êtes venu en Tanzanie, ce n'est pas contre Simba, mais c'est contre Young Africans.
Bien sûr, ça va être un match difficile contre une très bonne équipe. On a regardé le premier match contre le Belouizdad, il était bien équilibré. Donc, on est venu ici pour chercher les 3 points, mais on va attendre un match très difficile. On doit se préparer très bien pour, Inch'Allah, gagner les trois points, Inch'Allah.
Vous avez des joueurs qui sont blessés, injury cette fois-ci. Est-ce que les joueurs que vous êtes venus avec eux ici en Tanzanie, ça va vous aider pour prendre les 3 points?
Bien sûr, on est tous une équipe.
Bonne chance.
Merci.
Al Malul.
Yes, huyo ni Almanun, fullback namba 3 wa Al Hilal. Ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga, akisema kwamba wameanza kuwafuatilia Yanga tangia walivyopata nafasi ya kuingia kwenye makundi, na mechi yao ya kwanza dhidi ya Belouizdad waliweza kuiangalia kwa umakini sana. Kwa hiyo inaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kutokana na majeruhi pia sio mbaya, wako vizuri na pengine wanaweza kupata matokeo siku hiyo ya leo. Yes, wachezaji bado wanaendelea kutoka, mtazamaji, ijapokuwa kidogo kuna ugumu tunaendelea kuupata, lakini huyo ni kocha wa Al Ahly yule pale, naye amewasili, pengine ana nini la kusema?
Oh.
Yeah.
Just one word after arriving in Tanzania.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Can you say anything, coach?
No, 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 no,
Kocha Marcel
Nothing to say?
no.